Mimi nasema hivi, itakayemkosa sala alfajiri kwa sababu ya maulidi, huyo hakuja maulidini, alikuja eneo lingine. Haiwezekani kwa mtu ambaye sala tano kwake ni wajibu na anaitakidi kwamba lazima yeye asali sala tano aikose salati alfajiri kwa sababu maulidi yamefika saa 7 ya usiku. Mimi ni mmojawapo ninayehudhuria maulidi nyingi na ninafika nyumbani kwangu siku zote saa 7:30, saa 8, lakini kwa kuwa nina utaratibu lazima nitizame taarifa ya habari katika channel fulani. Nafungua channel ya Al Jazeera, natizama taarifa ya habari, nalala saa 9, lakini mpaka saa 10:15 naamka bila ya kuamshwa. Mungu ananiamsha. Mwili wangu umeshazoea, lazima niamke saa 10:30 au saa 10:15 kwa ajili ya kuswali. Mimi naamini kwa watu sisi tukijizoesha kule moyoni, lazima utaamka tu. Sina maana kwamba tuyacheleweshe maulidi yafike mpaka saa 7, lakini tusiyaunganishe maulidi na sala ya alfajiri. Mimi nasema hivi, itakayemkosa sala alfajiri kwa sababu ya maulidi, huyo hakuja maulidini, alikuja eneo lingine. Haiwezekani kwa mtu ambaye sala tano kwake ni wajibu na anaitakidi kwamba lazima yeye asali sala tano aikose salati alfajiri kwa sababu maulidi yamefika saa 7 ya usiku. Mimi ni mmojawapo ninayehudhuria maulidi nyingi na ninafika nyumbani kwangu siku zote saa 7:30, saa 8, lakini kwa kuwa nina utaratibu lazima nitizame taarifa ya habari katika channel fulani. Nafungua channel ya Al Jazeera, natizama taarifa ya habari, nalala saa 9, lakini mpaka saa 10:15 naamka bila ya kuamshwa. Mungu ananiamsha. Mwili wangu umeshazoea, lazima niamke saa 10:30 au saa 10:15 kwa ajili ya kuswali. Mimi naamini kwa watu sisi tukijizoesha kule moyoni, lazima utaamka tu.